Jamaa,
Hmm?
unacheki private schools.
Private.
Private schools ama niache, acha niachane na hiyo story. Nimeona nitawachocha na haina haja niwachoche.
Aje, kwani ulikuwa unatuambiaje?
Nini ulikuwa unasema?
Nimeona hiyo itakuwa chocha nayo na haina ha.
Ulikuwa tuchoche aje?
Si useme.
Unajua nilikuwa niwaambia ati private school hazikaangi hizi shule zingine. Sasa nilikuwa naona kama private school wanakuanga na private syllabus yao.
Hapana, ulikuwa tuchoche mzee. Hapo ulikuwa tuchoche vibaya mzee. Na tulikuwa tukupige.
Hii nayo hapana.
Tulikuwa tukupige hapo.
Hiyo ungeona,
Simeona?
Ungetuchocha hapo tungekupiga wewe.
eh? Uko na bahati wewe, umeangukia.
Simeona nimekula bahati hapa.
Hapa na ungetuchocha sana mzee na tungekupiga mbaya.
Ningekuwa nimewachocha kitu kingine ujinga sana.
Wachana hata kutuchocha kama kukupiga sasa.
Afadhali hivyo ungeogopa kusema.
Tungekuvaa.
Hapo nimetumia akili.
Na wewe bro.
Hapo nimetumia akili.
Mm.
Ni kama bedhe nikuulize. Mtu akifikiria
Kufikiria.
kufikiria.
Mhm.
Yeye ndo anakuanga akifikiria ama ni akili zinakuanga zikifikiria? Kama venye mtu anakujanga anasema ati akili yangu iliniambia. So kuna venye unaweza kuwa huambii na akili, alafu akili ikuje ikuambie baadaye.
Mtu mwingine.
Oh, na ni ukweli juu unaona hadi mtu akilala. Ukilala wewe ndio unakuanga umelala, lakini akili hailalangi. We unalala, unazima. Akili inaenda mpaka dunia yake. Hiyo ndio unaitanga kuota. Ujefikiria we ukilala, ukiamka si unajipatanga tu hapo. Lakini akili ilikuwa kitu kwingine.
Inarudi.
Alafu inarudi. Hivyo ni kuonyeshana hadi mtu hakuangi na akili saa yote. We?
Bro. Bro, wewe unafikiria sana, matawi mzee. Wewe matawi.
Mtaalamu.
Ukifikiria hivyo, utachoma fuse ya akili mzee. Unafikiria sana. Matawi, tulia kwanza.
Nini?
Hapo ulikuwa umeenda mbali. Ulikuwa umeingia ndani sana mzee. Hmm? Tulia, fikiria tu pole pole.
Acha nipige break.
Piga break mzee. Utachoma fuse ya akili. Hmm? Hapo na ulikuwa umeingia ndani. Umeona?
Nilikuwa nimeenda sana.
Hapo na ulikuwa umeingia deep.
Sasa chini.
Eh. Hmm?
Iko yako.
Ndio nakwambia. Unajua nimekaa mkuona naona mto. Mto mali inatokanga hizi permanent rivers.
Yeah.
Mali inatoanga maji.
Yeah.
Haishangi. Na mali inapelekanga hapo jaangi. Kwanza niyo ni nini?
Si ni mlima. Mlima mvua inanyeshanga. So ikinyesha maji inateremka. Na hiyo mvua hatuionangi. Sasa unaona kwa mto huwezi kosa maji.
Wewe unaonaje?
Mali maji inatoka. By the way,
Haishangi.
mto inaishingi tu ikiteremsha maji.
Bas. Na mali inaendanga pia hapa jangi. Unadhani hiyo ni?
Mlima.
Mi naweza sema
Huyu jamaa ako na idea. Kama Mungu anashangaa ni nini?
Utaalamu.
Naweza sema unaona mlima si inakuanga juu yetu.
Ya.
Na jua inakuanga juu yetu pia.
Eh.
So mlima imekaribia jua kutuliko.
Si ndio? Si ndio?
Eh?
Equator.
Unaona pia sisi tukiwa chini huwa tunachomeka na jua tuna sweat, si ndio?
Si ndio hii.
Sasa hiyo ni kumaanisha mlima juu ndio imekaribia jua sana.
Eh.
Sasa huwa inachomwa na jua ina sweat mto.
Yesu! Wewe acha unatuchocha hata wewe. Hizo story gani sasa wewe? Unaweza kutudanganya wewe. Hizo story gani sasa?
Ai.
Nini hiyo?
Jamaa, hebu wewe si ufikirie hiyo kitu.
Mlima hapana.
Hakuna.
Mlima lazima ikuwe na kichwa ndivyo sweat ikuje hivi.
Eh.
Si mlima inakuanga na kichwa yake.
Hakuna, wewe unatudanganya, hebu tuishie wewe. Wewe unajifanya mjanja sana ni kama wewe ndio wa kwanza kuja hii dunia wewe.
Umekuwa Adam. Umekuwa Adam sasa wewe.
Hebu kuja.
Nini?
Kujeni kidogo.
Ah, huyu jamaa anasema nini sasa?
Nini?
Kidogo tu.
Nini? Tuambie mtaalamu unasema nini?
Eh.
Sasa kuja kujua.
Kaeni kuja hapa.
Eh, ujuaji mtaalamu.
Kuja hapa. Nikuulize. Uko na uhakika Adam ndiye alikuwa wa kwanza kukuja hii dunia?
Ndio.
Eh.
Adam was the first human being. Kwani hukusoma nini?
Eh.
Hiyo nani ajui?
Kwa maandiko.
Eh.
Wewe juu nimeona unajua sana. Adam venye aliumbwa. Alipelekwa wapi?
Sika garden ya Eden.
Ati alipelekwa wapi?
Garden ya Eden kwani hujui?
Alipelekwa wapi?
Garden of Eden.
Sasa ndio nauliza, Eden alikuwa nani? Akili nguruwe.
Eden. Kijana yake.
Jamaa.
Garden of
Garden ya Eden.
Eden. Edeni.
Shamba ya Eden.
Edeni.
Eden.
Majamaa. Human body, kila kitu yenye huwa inaingia huwa inatoka. Na ni kweli juu tuseme kama chakula
Food.
inaingia, but utaenda haja kubwa itoke. Kitu kama maji ukikunywa una sweat,
Unalia.
maji inatoka.
Inatoka.
Ukibreathe in, hewa inaingia, alafu unaitoa, una breathe out.
Breathe out.
Si ni ukweli?
Carbon dioxide.
Lakini nilikuwa najiuliza, sauti ikiingia
You be mumu.
inaendanga wapi ama inatokanga aje?
Nyambo.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Hapana. Mi naona sauti ikiingia inaingia
Kwa kichwa.
kwa kichwa. Ikiingia kwa kichwa unaitoa kama maneno.
Matakatifu. Matakatifu.
Ushaijiuliza mbona hao watu wenye huwa wanaongea sana wanakuanga na kichwa ndogo?
Memory card. 2GB.
Hiyo tutauza. Lakini unaona watu wenye wanapenda kunyamaza wako na kichwa kubwa,
Bwenyenye.
kwa sababu sauti ikiingia hawaitoi.
Uh-huh.
Ni kama hiyo, ni kama tuseme ukikula chakula ukose kwenda choo utafura tumbo.
Hiyo ni mimba.
Hiyo ni ukweli. Ama jipate Thika Road na Probox imeisha mafuta ikazima,
Kazima.
na uko hapo ndani na hii kuwa yako,
Kwa yako.
unafaa kufanya.
Kulia.
Really, nigga?
Mi naona hiyo pengine ukuwe ni kuota unaota, unafaa kuamka.
Kunywa chai.
Unajua, ananikumbusha rafiki yangu wa kitambo.
Tene.
Tulikuanga na yeye tumemedi. Alichizi tukiwa na yeye.
Chizi tukiwa na yeye.
Hmm? Ulijuaje?
Nilienda kugeuka hivi nikamwangalia. Nikaona amezubaa, amehang. Lakini nikaona anatoa moshi na masikio.
Yesu!
Hapo nikajua kuna waya zimeshort mahali. Nikaona nimwagilie maji kichwa ipoapoe. Akashort kabisa.